Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama tulivyokuwa tunakuelezea kwamba tupo katika maonyesho ya Nane Nane hapa mkoani Simiyu, ambapo tunazungumza na wakulima mbalimbali kufahamu namna gani ambavyo wanaboresha kilimo na namna gani wanavyoweza kuhamasisha wakulima kuhakikisha kwamba wanalima mazao yaliyo bora. Mimi naitwa Idi Mumba. Hapa tumekuja kutembelea banda la wakulima wa mihogo ambao tutaweza kuzungumza nao kwa kina zaidi kujua aina ya mihogo pamoja na kujua ni namna gani unavyoweza kulima vizuri na ukapata faida kubwa. Bwana brother, mambo vipi?
Mambo poa, hali?
Safi tu, mambo yanakuaje?
Aisee salama kabisa.
Habari za Nane Nane?
Aisee ni nzuri.
Hebu tunataka kufahamu mwaka huu 2020 maadhimisho ya Nane Nane ya kitaifa ambayo yanafanyika hapa Simiyu, nini ambacho mmekileta katika maonyesho haya?
Unaitwa Isaac Musa. Ninafanya kazi shirika la MEDA. Tuna mradi unaitwa Best Cassava. Mradi wa Best Cassava umejikita kwenye kujenga mfumo endelevu wa upatikanaji wa mbegu bora za mhogo. Tuna wadau wengi kwenye hii project ikiwa pamoja na IITA, tuna TOSCI, tuna TARI, pamoja na Wizara ya Kilimo kwa ujumla, kwa maana halmashauri tunakofanyia kazi. Tunafanya kazi katika mikoa 11 Tanzania bara. Mpaka sasa tuna wakulima ambao ni wajasiriamali, tunawapa mafunzo ambayo yatawasaidia kujenga mfumo huu wa kuzalisha mbegu za mihogo wapatao 200. Kwa hiyo hapa Nane Nane Simiyu tumekuja na baadhi ya mbegu ambazo tumezipanda hapa ili wakulima waweze kuziona. Kupitia huu mradi kama shirika tunajenga mfumo sasa wakulima waweze kuzipata mbegu za kutosha zenye ubora ambazo zimethibitishwa na TOSCI ambazo zitampa tija mkulima. Wakulima tunawafikia. Tumeshaanzisha pia mashamba darasa kule kwenye ngazi ya kata kwenye mikoa tunayofanya kazi. Lengo ni kuhamasisha na kuweza kuwafundisha wakulima waweze kubadilika, waweze kutoka kwenye mbegu za kuazima kupewa na kuiba, waweze kuingia kwenye mfumo rasmi wa mbegu za mihogo. Kwa ujumla hapa hakuna mbegu ambayo itakupa uzalishaji wa chini ya tani 20 kwa eka.
Kuna changamoto mbalimbali ambazo wakulima wanalalamika juu ya mbegu hizi za mihogo au mihogo yenyewe kushikwa na magonjwa. Hizi changamoto mnazitatua labda vipi?
Tuna hii taasisi ya IITA ambao wanaadili zaidi na mazao ya kitropikia. Kwa hiyo wamejipanga vizuri kabisa. Mbegu wanazotengeneza hizi, wanatengeneza mbegu ambazo ni kinzani na hazipatwi na magonjwa kama nilivyosema pale awali, magonjwa hatari hasa michirizi kahawia na batobato.
Sister, mambo vipi?
Mambo poa, habari?
Salama. Tunataka kufahamu majina yako.
Okay, kwa majina naitwa Neema Mbilinyi, mimi ni mtafiti kutoka katika kituo cha kimataifa cha utafiti wa mazao ya ukanda wa kitropiko IITA iliyopo Dar es Salaam, Tanzania.
Hapa Nane Nane kwa mwaka huu 2020 mmekuja na kipi?
Okay. Sisi kama IITA tumeweza IITA kwa kushirikiana na watu wa TARI pamoja na Penn State tumeweza kutengeneza teknolojia ya simu ya mkononi ambayo tumeona ni vyema tukaileta huku Nane Nane kwa wakulima ili wakaweza kuiona na kuifahamu vizuri. Teknolojia hii inaitwa Nuru. Ina uwezo wa kutambua magonjwa kwa kuangalia dalili ambazo zinaonekana kwenye majani. Yaani inatambua magonjwa na kumpa majibu ya papo kwa papo mkulima kwamba kama zao lake lina ugonjwa fulani, yenyewe ikishatambua inamwambia zao lako limeathirika kwa ugonjwa fulani. Kitu cha pili, inamsaidia mkulima kuweza kujua njia sahihi, kumwambia njia sahihi za kuweza kuyadhibiti hayo magonjwa ambayo imekwisha kuitambua. Na kitu cha tatu, inamuunganisha mkulima na wazalishaji wa mbegu bora, safi na salama. Nitaonesha namna ambavyo inatumika hii teknolojia. Lazima iwe smartphone ambayo iwe at least na memory nzuri, RAM kuanzia 2 na kuendelea. Kwa hiyo ukishaielekeza kama hivi, unashika jani lako alafu unaielekeza kama hivi. Hapa inakuonyesha healthy, maana yake mmea wako una afya. Haya, twende kwenye jani lingine ambalo kidogo lina tatizo. Hii hapa ni athari, inaitwa athari zinazoletwa na tanabui. Hawa ni chawa. Chawa weupe kwa Kiingereza tunaita mites. Umeona kama hapa inaandika mites. Hao wadudu wakishakuwa wamekula sana wanasababisha hivi doti doti vyeupe, ni kwamba wanapunguza uwezo wa mmea kutengeneza chakula, photosynthesis rate. Kwa hiyo hapa nani ile zao la chini, ule mzizi wa chini unakuwa hauna afya, yani unakuwa sio mzuri kwa sababu Chakula cha chini kinategemea na majani jinsi yalivyo. Muhogo, dalili za magonjwa mengi yanaonekana kwenye majani.
Mkulima ambaye hana smartphone anatakiwa afanye nini?
Teknolojia hii tunatamani wafikie wakulima, lakini itawafikia wakulima kwa njia gani? Kwa njia ya maafisa ugani au maafisa kilimo. Kwa sisi tunapokuwa tunawapa elimu maafisa ugani, kwa sababu maafisa ugani wenyewe wengi wamesoma na wengi wana smartphone. Wao ni rahisi sana kuwafikia wakulima. Kwa wao wanaweza wao sasa tukishawapa hii elimu, tumeshaanza kuwapa na tukishawapa tena zaidi ya hapa, wao wanaweza wakaorganize kama like training na kukaa na wakulima na kuwaelewesha zaidi, kwa sababu nia dhumuni ni kwamba wakulima wayajue magonjwa, pia tupunguze kuendelea kuyasambaza magonjwa kutoka kwenye shamba moja kwenda kwenye shamba lingine.
Mama, hebu tuambie, tunaona kuna vitu vingi vingi hapa mezani kwako.
Nina bidhaa zinazotokana na muhogo. Bidhaa zinazotokana na muhogo ni kama hii bidhaa hii ni mchele unaotokana na muhogo unaitwa gari. Pia hii hapa ni juisi ya muhogo. Nina bidhaa zingine hapa, biskuti zinatokana na muhogo. Yaani hapa tunatumia sana sana vitu vya asili sana, tofauti na vya viwandani.
Zao la muhogo linatoa vitu vingi ambavyo ni unaweza ukapata kuni hapa, unaweza ukapata mboga za zao la muhogo, unaweza ukapata pia unga ambao ndio huu hapa sasa nimeuweka sokoni kwa ajili ya kuuza.
Dhamira yetu ni kuhamasisha uzalishaji wa zao la muhogo kwa kufata taratibu nzuri za TOSCI. Na sisi tunasema
Haya ni mahojiano ambayo yanatoka katika eneo hili la Nyakabindi katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, ambapo maonyesho ya wakulima Nane Nane yanafanyika kitaifa katika eneo hili. Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.